Serikali yetu katika mafunzo ya malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu, mambo yafuatayo yamezingatiwa. Muda wa kozi umezingatiwa. Kozi hii imechukua muda wa miezi 3 sawa na majuma 12 mfululizo. Masomo. Kwa muda wote wa mafunzo yao waliweza kujifunza masomo mbalimbali kama ifuatavyo: matumizi ya silaha, utimamu wa mwili, uraia, huduma ya kwanza, matumizi ya ramani, sheria za kijeshi, usalama na utambuzi, kujikinga na magonjwa hatari na ukimwi, uokoaji pamoja na somo la uzalishaji mali. Masomo yalifundishwa kwa nadharia. Wameweza kuelekeza akili zao kuwa za kizalendo na kuwa tayari kulitumikia taifa letu. Mbili, wameweza kujifunza kuzifuata na kuzikubali tabia njema za Kitanzania. Tatu, wameweza kuizoesha miili yao kuwa na ukakamavu na kuwa tayari kufanya kazi katika mazingira yoyote watakapopangiwa kazi.
Othman na usalama, kamanda kikosi 832 KJ Kanali Charles Mang'era Mbuge, makamanda vikosi, vijana, watumishi wa umma, wazazi, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana.
Maafisa askari, vijana na watumishi wa umma, wazazi wa vijana wanaohitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatia habari za mchana na wenye nidhamu kubwa wakati wote wa kipindi cha mafunzo yao katika kupokea amri na maelekezo kutoka kwa wakufunzi wao. Napenda kuwapongeza vijana wote mnaohitimu mafunzo haya ya JKT kwa mujibu wa sheria Operation Tanzania Viwanda, ambayo yana umuhimu mkubwa sana.
Cha Jeshi Ruvu. Ifuatayo ni risala iliyoandaliwa na vijana wa mujibu wa sheria Operation Tanzania Viwanda 2017 tarehe. Afande mgeni rasmi, mkuu wa jeshi la nchi kavu Meja Jenerali SS Othman. Afande mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutuwezesha kuifikia na kuiona siku hii ya leo tukiwa na sia njema. Hii ni siku muhimu. Mgeni rasmi, mbele yako ni vijana wa mujibu wa sheria Operation Tanzania Viwanda 2017. Tunayo furaha kubwa kukukaribisha kujumuika nasi katika siku hii muhimu ya kuhitimisha mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za maisha yaliyochukua takribani miezi 3 na hatimaye kutujengea uwezo wa kujiamini, uzalendo na mapema. 2017 tulipoti hapa kikosini tukiwa jumla ya vijana 2216, kati ya hao wavulana walikuwa 1339 na wasichana walikuwa 877. Afande mgeni rasmi, 869. Idadi yetu hawakufanikiwa kumaliza mafunzo kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro idadi 9 na kusitisha mkataba kwa hiari yao wenyewe idadi 1 kwa ajili ya kwenda 68. Mafanikio. Afande mgeni rasmi, mafanikio tuliyoyapata vijana wa mujibu wa sheria Operation Tanzania Viwanda 2017 yamegawanyika katika nyanja kuu mbili. A. Mgeni rasmi, katika shughuli za kijeshi.